Sana Pangawe. Na hii Pangawe unayoiona sio kwa sababu ya futari. Hii ni Pangawe yenyewe. Ukiita mwitiko wake uko hivi. Nataka nikwambie siri moja naibu. Katika majimbo yangu 10, lakini sikwambii jimbo gani kwa sababu nalifanyia kazi. Nimealikwa mgeni rasmi kwenye mkutano mkuu wa jimbo. Nimealikwa saa 3. Nikaambiwa lakini subiri mpaka tukupigie simu. Ikafika saa 4. Ikafika saa 5. Nikaenda mwenyewe bila kuitwa. Kufika pale nikawaiwa kwenye gari. Mwenyekiti usishuke, tutakuita tena. Matokeo yake mkutano mkuu wa jimbo umehairishwa. Wamefanya siku nyingine. Lakini wale wangesikia kuna futari wangekuja. Lakini hawa wa hapa hawaji kwa futari, wala hawaji kwa kusema kujionyesha, ni kawaida yao. Na haya yanayosemwa, viongozi wenzetu wa upinzani walihamia Pangawe, tulikuwa tunajua, lakini tunatanguliza mguu kabla wao hawajafika, tunaondoa mguu baada ya wao kuondoka. Kwa hivyo watu wanakwenda kuwasikiliza, wanawacheka tu. Lakini kwa bahati mbaya wao wenyewe washaika hesabu, kumbe hesabu hewa haiko sahihi, wala haiko kama wanavyofikiria Pangawe ya miaka hiyo tulikuwa tukizozana hii. Sasa hii Pangawe iko vizuri. Nataka nikuhakikishie naibu, kwa Pangawe na ipo muhimu kwa sababu ndio ya kwanza. Hata uandikishaji alhamdulillah tumeandikisha vizuri. Lakini nataka nikuhakikishie kwa mkoa wa Magharibi wamesema wana majimbo 4 ikiwemo Pangawe, Kwerekwe, Mtoni na Kiembe Samaki. Wanasema ya kwao. Lakini komando kasema pale, sie tuna mpini na washike hayo makali tuwachinje. Sisi moye. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie kwa mkoa wa Magharibi, na mwenyewe umeona hali yetu ya mkoa ilivyo. Bahati nzuri umeshiriki katika uandikishaji hatua kwa hatua kwa majimbo yote 10, na umeona hali ilivyo. Naamini huna pressure na mkoa wa Magharibi. Na zote kwa sababu ya jitihada. Tuanze kwanza za mabalozi wetu, wao ndio walikuwa wa kwanza. Lakini tuwashukuru pia waheshimiwa masheha, nao wamefanya kazi nzuri sana, kwa sababu ushirikiano wa mabalozi na sheha umetufanya kazi yetu iwe rahisi sana sana sana, imekuwa rahisi kwa sababu ya ushirikiano wao. Lakini jumuiya zetu zimeshiriki vizuri zote tatu na tumekwenda vizuri. Kwa hiyo cheni hiyo ni kuonesha moja kwa moja ushindi wa Chama cha Mapinduzi uko wazi katika mkoa wa Magharibi. Na kuomba utulie kabisa kwa hilo, wala usiwe na shaka.
Tuna salamu tunataka utupe ukatupelekee kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Lakini la pili, tupelekee salamu za shukurani. Muungwana yoyote lazima anapoahidi lazima atekeleze. Kwenye hili ambalo amelitekeleza, na unakumbuka lilianzia kwenye magharibi alipokuwa na mkutano wake wa kutembelea mikoa kule kwenye ukumbi wa Piccadilly, Na wewe ulisimama ndio uliposema maneno yale ya mwandaazimu, na mheshimiwa makamu mwenyekiti alisema nitawapa mabalozi posho la kila mwezi, na leo ameahidi. Naomba ndugu viongozi wenzangu na mie balozi tupeleke salamu za shukurani kwa makofi kwa makamu mwenyekiti wetu. Kwa niaba yao tunapeleka tupeleke salamu za shukurani, lakini tunakushukuru wewe na sekretarieti yako.